Poa.
Hongera sana kwa kufunga.
Asante.
Pengine ulitegemea kufunga siku ya leo?
Sijategemea lakini naamini timu yangu kila mtu anaweza kufunga. Leo ni mimi. Nashukuru.
Kwa ubora ambao mmeuonyesha siku ya leo, pengine kuelekea katika mchezo wa mbele yenu ambao ni dabi, kama wachezaji, morali ipo kwa kiasi gani?
Yani mimi na respect sana kesho kwa sababu sijui kitu gani inaweza kutokea kesho. So sina promise ya kufanya kwa kila mtu, tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu. Ni mechi muhimu, muhimu sana kwenye mchezaji wote, kwa watu wote, kwa wananchi wote. Yani sisi tutapambana vizuri kwa maandalizi ya hii mechi.
Kulingana na mechi ambazo zimepita, pengine urahisi ama ulikuwa katika eneo gani kupata magoli mengi kiasi hiki?
Hamna urahisi kwenye mpira, yani kila kitu ni kigumu.
Lakini mchezo uliopita ulifunga, lakini kuna ukatoa t-shirt, yale maandishi ambayo uliweka kifuani ulikuwa unamaanisha nini?
Naweza pia kuonyesha leo, yani ukiona hapa vizuri utaona picha ya mtu.
Tuonyeshe na leo
Sina neno nyingi ya kusema, yani unaona hapa
Hii ina maana gani?
Ina maana gani?
Ina maana kushukuru mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu ya kila siku, Pastor Tony Osborne.
Pastor Tony.
Lakini pia leo umeibuka man of the match. Inawezekana hiyo tuzo uliyopata leo ikawa chachu kuelekea mchezo wa dabi.
Ndio hivyo nimetoka kusema hapa, yani sijui kupromise kwamba kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi. Yani mimi sijui kitu, yani hata baada ya saa moja hapa tujui kitu gani kitatokea. So tutaendelea kuomba na kuendelea na maandalizi mazuri kwa ajili ya hii mechi.
Poleni na mchezo wa leo.
Yeah, ndo football. Yeah, football tumepokea matokeo kama club, yes, tunaenda kufanyia kazi.
Changamoto nadhani kwa upande wenu ilikuwa ni nini hasa mpaka kuruhusu magoli mengi kiasi hiki?
Yeah, cha kwanza unapocheza na timu ambayo iko matured, wachezaji wengi wanataka kukulazimisha uingie kwenye kile ambacho wanakitaka. Ukiangalia magoli yetu yote manne ni tumefungwa kutokana na upeo wa wachezaji wa Young Africans, sio? Na mechi yetu sisi ilishia mara baada ya mchezaji wetu Saleh kuweza kupewa red card. Na ukifuatilia ile red card ambavyo imetokea inakuonesha tu ni aina ya wachezaji wa Yanga namna ambavyo wamekomaa kiakili, wamemsababishia. Na kama pia mlikuwa mnafuatilia mechi, mchezaji aliyetoka ndiye mchezaji ambaye alikuwa threat kwenye eneo lao, ndio alikuwa driver mzuri, alikuwa ni master kwenye 1v1. So kutoka kwake yeye, plan za mwalimu, kila kitu kwa kimeharibika. So mechi kama hiyo tayari ingisha kuwa pungufu kwa wachezaji ambao wana quality, wanajua kutumia nafasi, wako clean kwa kama walivyofanya leo. So tumepoteza mechi kulingana na mapungufu yetu na ubora wa wapinzani, maisha lazima yaendelee.
Semaji, mmekuwa hamna mwendelezo mzuri sana tangu ligi ianze. Ni kweli hamna mwendelezo ama mmekutana na timu imara zaidi ya Pamba Jiji?
Ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na madhaifu yetu, ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na ubora wa wapinzani. So kwa mfano kwenye mechi ya leo, yes, lazima utoe credit kwa Young Africans walivyocheza, lakini pia ilikuwepo mapungufu yetu sisi kama club. Kwa hiyo ya kwetu tunayachukua tunaenda kuyafanyia kazi, lakini tukisema Young Africans hawakuwa bora kwenye mchezo wa leo, maana yake sisi tunajidanganya kwa sababu kila mtu ameona. Na kwa kiasi kikubwa ni makosa binafsi, sio makosa ya timu yaliyoweza kuamua mchezo wa leo.
Binafsi kuna maanisha nini semaji?
Kwa mfano penalti hiyo umejaribu kuiona ilivyotokea ni makosa binafsi ya mchezaji. Red card ambayo imetokea ni makosa binafsi ya, hayakuwepo makosa ya timu, ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametugharimu kama timu.
Sasa Moses, idadi ya goli 4 ni kupoteza kwa kiwango kikubwa sana. Unafikiri maandalizi hayakuwa sahihi kukipata hichi ambacho umekipata?
No, maandalizi yalikuwa yako sawa sawa, ndio maana nikasema tunatakiwa kwanza tutoe credit kwa Young Africans kwenye mchezo wa leo, wamecheza vizuri ukiachilia mbali mapungufu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tumepokea, tumefanya kila kitu kuelekea kwenye mchezo wa leo, kila kitu, lakini kilichotokea of course ni mazingira ya mchezo. Tayari mmeshakuwa pungufu, mmeconcede penalty, so ni hali ya kawaida ya kimpira.
Mmekuwa sehemu ya furaha ya Yanga kufufuka. Mashabiki zao wanapenda sana ushindi zaidi ya goli moja, na nyie mmekuwa sehemu ya wao kufufuka. Hili nyie mnalipokeaje?
Siwezi kuwasemea kwa sababu mimi sio msemaji wao wala sifanyi kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo kama wana furaha kulingana na hiki ambacho wamekipata, then sisi wala hatuna shida, lakini kwa walioangalia wanaona aina ya magoli ambayo yamepatikana. Tumeconcede wenyewe, tumesababisha red card, tumecheza tukiwa pungufu, tumesababisha penalty. So unaweza kuona hayo mazingira, mkianza kuwa mnafungwa magoli ya set pieces, maana yake kuna namna fulani hata mwalimu akienda kufanya analysis anaona watakuwa na furaha, lakini wakikaa wanaona kwamba kuna kikazi bado ya kufanya. So sisi kama club tumepokea mapungufu yetu, tumeyabeba, tutaenda kuyafanyia kazi.
Coach, how are you?
Very well, thank you.
Congratulations with the 3 points against Pamba Jiji.
Asante sana.
How hard was it to play against Pamba Jiji?
Like play all the game in the league, especially when the opponent coming here to make a very low block, try to close all the spaces, and today this team play very aggressive as well. But we were lucky because we opened the score early with a set pieces, which is proof of maturity this team, because sometimes when the defender, the other team defend very well, close, we use the set pieces and to open the score. And after, I think we move very well the ball. But it's tough. This team is clear coming to sitting back and play transition like most of the team when coming here, they do like that. But we are ready, even we prepare that for this tactically, and today was working very well.
Today we have seen a lot of changes. We have seen a good performance from each and every player. How do you maintain this performance?
Yeah, is how to manage the group, how to manage the player, how to do the training session. Every player must be ready. Always I say, must be ready for to play 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes. Even today, as you saw, Sure Boy make a great performance for me, was the man of the match, and didn't play a long time, but coming and play like he play every week. And this is the proof, I think, is we deserve like a technical staff. I have a big and very good technical staff behind me, and we training for every player in the same way to be ready. And this is the secret, is to togetherness. Every player working is happy, play, no play, is a team, it's a team spirit, and we show that today.
The upcoming game, you are going to face your opponent, Simba Sports Club. How your preparation?
My friend, it's a long way, it's 2 weeks. The preparation is like always, we respect all the team. It's clear, it's a derby, it's special, but always I say, for us it's special for the fans, for Wananchi, it's very special, but for in the tactical side, it's another game more. Will be nice because for sure we will play in Benjamin Mkapa Stadium, will be nice, will be very tough, but we are happy to play this time of game.
Coach, thank you.
Thank you very much, Asante.
Umetisha sana.